الله المستعان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. طيب، الدرس الخامس عشر، السنة الخامسة من الهجرة، غزوة دومة الجندل، غزوة بني المصطلق، أسباب إسلام بني المصطلق. الدرس الخامس عشر، درس من تانو، السنة الخامسة من الهجرة، mwaka wa tano tangu hijra kutoka kuhama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ghazwatu Dawmati al-Jandal. Inasomwa Dawmatu al-Jandal na pia vile vile inasomwa Dumatul Jandal kwa fatha katika dali Dauma, pia vile vile kwa dhamma Duma. Daumatul Jandal ni mji ambao uko baina ya kutokea Damascus, yani Syria, kwa mwendo wa siku 5, na kutokea Madina ni siku 15. Sasa hivi ni kijiji kwa sehemu moja Al-Jawf, kaskazini mwa Saudi Arabia, uko upande wa kaskazini katika sehemu Al-Jawf ndani ya Saudi Arabia. Kwa ni mipakani baina ya Saudia na Syria, ndipo mahali ilipo hiyo Daumatul Jandal. Kadhalika anasema ghazwatu Bani al-Mustaliq, na pia vile vile kulikuwa na vita ya Bani al-Mustaliq. Tutawasoma hawa ala hida. Kadhalika darasa hii itazungumzia asbabu islami Bani al-Mustaliq, sababu ya kusilimu Bani al-Mustaliq. Anaeleza kwa ufupi sana al-muallif rahimahullahu ta'ala, anasema fi sanati al-khamisa min al-hijra, fi sanati al-khamisati min al-hijra hadathat ghazwatu Dawmati al-Jandal, katika mwaka wa tano katika hijra, mwaka wa tano katika hijra, yani tangu kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina. Hadathat kwa maana ya waqa'at, vilitokea au vilizuka, vilitokea vita vya Daumatul Jandal Walam yahdith fiha harbun, na hayakupatikana, hayakutokea katika sehemu hiyo mapigano yoyote, watu hawakuwahi kupigana. Limadha? Anasema liannahu haraba man fiha, kwa sababu mambo yalivyo, liannahu, kwa sababu mambo yalivyo, haraba man fiha, walikimbia waliokuwemo katika mji huo, wale wenyeji wa pale Daumatul Jandal walikimbia. Wataraku mashiyatahum, wakawacha wanyama wao, ni mbuzi na kondoo. Faghanimaha almuslimun, wakawachukua ghanima Waislamu, wakawachukua kama ngawira baada ya wao kukimbia. Kwa hiyo vita vya Daumatul Jandal hayakupatikana mapigano yoyote. Wafiha, na katika mwaka huo huo, katika mwezi wa Shaabani, hiyo ilikuwa ni Rabiul Awwal, mwaka wa tano Rabiul Awwal, watu walikwenda hapo Daumatul Jandal na watu wa Daumatul Jandal wakakimbia. Sasa katika mwezi wa Shaabani mwaka huo wa tano, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa habari ya kwamba Al-Harith bin Abi Dhirar, ambaye ndiye bwana na kiongozi wa kabila la Bani Mustaliq, ambao wao walisaidiana Makuraishi kwa ajili ya kuwapiga Waislamu katika vita vya Uhud. Alipata habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bwana huyu anakusanya majeshi. Kwanza ni katika wale ambao walisaidiana Makuraishi kwa ajili ya kuja kuwapiga Waislamu katika mji wa Madina katika vita vya Uhud. Sasa mwezi wa mwaka wa tano, katika mwezi wa Shaabani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata taarifa kwamba Al-Harith bin Abi Dhirar, ambaye ndiye mkubwa wa kabila la Banu Mustaliq, anaandaa jeshi ili akamshambulie Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akaandaa jeshi na yeye, na katika mji wa Madina akamwacha kuwa mtawala, yani akamweka pale mtu wa kuongoza na kuwatawala watu kwa muda yeye ambaye hayupo. Alimweka Zaid ibn Haritha, Zaid ibn al-Haritha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoka na baadhi ya wake zake, kutoka na Aisha na Ummu Salama, wakaelekea huko. Sasa anasema hapa, kharaja ilayhim ar-rasul wa fiha hadathat ghazwat Bani al-Mustaliq, na katika mwaka huo, ndani ya mwaka huo vilizuka vita vya Bani al-Mustaliq alladhina tajamma'u limuharabati al-muslimin, ambao walikusanyika kwa ajili ya kuwapiga vita Waislamu. Kharaja ilayhim ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi jam'in kathirin, aliwatokea wao Mtume sallallahu alayhi wasallam na mkusanyiko mkubwa na watu wengi, akatoka kuwaendea wao. Faasabahum, akawapata wao, kwa maana akawapiga wao. Wasaba almuslimuna nisaahum, na wakawateka Waislamu wanawake wao, warijalahum, na wanaume wao, wa dhurriyatahum, na dhurriya yao na watoto wao. Waqatalu minhum ashara, na wakaua katika wao 10. Waasaruhum jami'ahum, na wakawateka wao wote, wakawateka wote. Wakana min al-asra, na alikuwepo katika mateka, katika waliotekwa, miongoni mwa hao waliopatikana kwa mateka katika Bani Mustaliq, Barratu bintu raisihim, mwanamke anaitwa Barra, mtoto wa kiongozi wao.
Fatazawajaha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, akamuoa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa akamuoa Barra bint al-Harith. Tulisema kwamba kiongozi wao ni Al-Harith bin Abi Dhirar. Kwa Al-Harith bin Abi Dhirar katika watoto wake alikuwepo Barra. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowateka wao, yeye akamuoa Barratu bintu Al-Harith bin Abi Dhirar, wasammaha Juwairiyatan, na akamwita Juwairia katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, yuko ummul mu'minin Juwairia. Huyo alipatikana katika vita vya Banu al-Mustaliq walipo sema Juwairia, lakini pia huyo Juwairia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa huyu, wale mateka wengine wote wa Banu Mustaliq Waislamu wakawaachia huru, wakasema ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yanbaghi lana asrahum, hawa ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutakiwi sisi kuwateka. Famannu alaihim al-itq, wakawafanyia ihsani wao, wakawapa neema ya kuwaacha huru. Falamma samia Banu al-Mustaliq, waliposikia Banu al-Mustaliq bidhalika, waliposikia hilo, aslamu jamiuhum, walisilimu wote, wasaru lilmuslimina baada an kanu a'daahum, na wakawa pamoja na Waislamu kwa upande wa Waislamu badala ya kuwa ni maadui zao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo chini pia ameeleza sasa, baada ya tazawaja ar-rasul sallallahu alaihi wasallam atlaqa almuslimina asra qaumiha, alipomuoa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wa Waislamu waliwaacha huru wale mateka wa jamaa zake huyu Juwairia. Wakasema Waislamu, ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yanbaghi asruhum fi aidina. وحدث في هذه الغزوة أن خادما لعمر بن الخطاب تخاصم مع رجل من الخزرج وضربه. Na ikatokea katika vita hivi vile vile kwamba mtumishi mmoja wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu aligombana na mtu katika Khazraj, katika Ansari wa Madina, mmoja katika Muhajirin ambaye ni mfanyakazi wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alihasimiana na mtu mmoja katika Khazraj, yani katika Ansari wa Madina, wadarabahu, na akampiga. Fanada al-Khazraji qauma, yule Mkhazraji akawaita jamaa zake, ya lal ansar, enyi Ansar, njooni napigwa huku. Wanada al-khadimu al-muhajirin, ya lal muhajirin, yule khadimu wa Umar naye akawaita muhajirina, enyi muhajirun, njooni. Faaqbala alfariqan, yakakabiliana makundi mawili, wakadu yaktatilun, na wakarubia kukurubia kupigana, walikurubia kupigana, kwa maana hawakupigana. Laula an kharaja ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, lau kama sikutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqala, na akasema, ma balu da'wa al-jahiliya, nini tena huo wito, nini hali ya wito wa kijahilia? Wa ana baina adhhurikum, na mimi niko baina yenu. Da'uha innaha mumtina, wacheni huo kabila na asabia, kwa sababu ni uvundo, kitu kiovu kabisa. Mpaka leo bado mwaitana kwa wito wa kijahilia, watu wa fulani, watu wa upande fulani na watu fulani, mwaitana na kupigana hali ya nyinyi na Uislamu kitu kimoja. Ma balu da'wa al-jahiliyati wa ana baina adhhurikum da'uha fa innaha Muntina. Haya hayapo kwenye kitabu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakemea ma balu da'wa aljahiliya, da'u hadhihi alkalima fa innaha muntina. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa amelimaliza lile jambo, alikemea, fitna ikatulia. Abdullah bin Ubay bin Salul alipoona uhasama huu uliojitokeza akaghadhibika, na yeye alikuwa na kikundi katika Makhazraj, katika Ansari wa Madina, akawa anasema, kwa nini hao Muhajirini wanafanya namna hiyo? Mfano wake ni kama mtu anayefanya anayesema sammin kalbaka yakuluk, mnenepeshe mbwa wako alafu atakula wewe. Hawa watu wanakaribisha wenyewe. La in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhilla au al-adhall. Katika Qur'ani imekuja al-adhall, sio? Tutawatoa wale waliorudi. Nasema tukirudi Madina, la in raja'na ila al-madina, tukirudi sisi Madina, la yukhrijanna al-a'azzu, watawatoa wale walio na nguvu, sisi yani watu wa mji, minha, katika huo mji wa Madina, al-adhall, tutawatoa wale watu madhalili. Sasa tukirudi tutawatoa wote Muhajirin, tutawataki tena. Akazungumza maneno haya, maneno ambayo si ya sawasawa, ni maneno ya kijeuri, ya kinyume na imani. Tayib, akawalaumu wale waliokuwa nao, kwa nini bwana mnaruhusu watu wanakuja katika mji wenu alafu wanawafanyia hivi wanavyowafanyia, kwa nini, kwa nini? Akazungumza maneno kama haya, zikateremka aya, nadhani Suratul Munafiqun kuna nyinyi haiko mbali, inafahamika maneno yaliyozungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akijibiwa Abdullah ibn Ubay bin Salul. Na sababu maneno haya ni huko kwenye vita vya Banu al-Mustaliq, kwa sababu ya ugomvi wa watu wawili ambao umetokea. Na haya ni katika mambo ya kawaida, inaweza kutokea kwa Waislamu, in taifatani min almu'minina iqtatalu, ikawa imani bado ipo, lakini watu wakawa wanapigana. Sasa ikiwa makundi mawili ya Waislamu yanapigana, faslihu bainahum, fanyeni sulhu baina yao. Kwa hiyo suala kwamba fulani na fulani waligombana wakapigana, hii si kadhi. Kinachotakiwa kwamba wasuluhishwe, ugomvi uishi, kadhia basi, kadhia ikaisha. Lakini wanafiki wao wakawa wamepatia hapo hapo, wakazungumza maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafafanua na kuyajibu katika Qur'an, na mpaka leo ayati zimesomwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio habari yake ilipokuwa mwaka wa tano kwa ufupi. Na watu katika walio na akili katika Muhajirini, katika wale Al-Khazraj, katika Ansar, wakamfuata Abdullah bin Ubay bin Salul, wakamwambia nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukamuombe akuombe maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana maneno aliyozungumza si mazuri, akakuombea msamaha, akufanya istighfari. Alikubali. Alisemaje Abdullah bin Ubay? Suratu Al-Munafiqun iko wazi kwamba watu tunahifadhi. Akasemaje? Tayari utakao watoto wao mbele nani akasemaje? Sema sasa. Wewe hujafanya suratu Al-Munafiqun. Ha? Na? Na hii tumezungumza. Wewe mzee. Mwelewa nachozungumza? Ehe. Eh? Hujui tafsiri? Kwa mhifadhi. Eh? Hujui aya gani? Tuzungumzia hivi. Nani anajua?
Zungumzia walimu wale wengine, zungumzia watoto. Nani ajui?
وإذا قيل لهم تعالوا
Soma haya.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون ثم أدبروا.
Maana yake ni nini? Unajua maana yake? Haya, mtakiwa mjue maana. Nadhani wengi huko mstari ngapi? Wa kwanza. Kwa hiyo aya hii iliteremka baada ya kutoa ushauri huo Abdullah bin Ubay bin Salul, lakini akaukataa. Wanapoambiwa wao nendeni kwa Mtume, njooni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awatakie msamaha, utawaona wanakengeuka, wanawapa migongo, na utawaona wao wanazuia haki, wanawazuia watu katika haki, na wao wanafanya kitu. Kwa hiyo hili pia lilitokea na akashauriwa, na baada ya kuzungumza maneno yake ya ujeuri. Hili ni tukio la kwanza vita vya Bani Mustaliq au mwaka wa tano kulitokea matukio haya. Kwa watu wakisoma zaidi utakuta kuna mambo mengi ambayo yameelezwa katika vitabu vya tarikhi, bali hata kwenye vitabu vya hadithi, kusoma kwenye Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, masala ya maghazi yameelezwa kwa kirefu, lakini hapa anakupa picha tu kwa mwaka wa tano katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokea matukio haya. Kwa hiyo palitokea vita vya Bani Mustaliq au vita vya Daumatul Jandal. Daumatul Jandal, wale watu wa Daumatul Jandal walikimbia wakaacha vitu vyao, wakatekwa, vikatekwa vitu vile, wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachukua. Mwezi wa Rabiul al-Awwal, Rabiul Thani, katika Shaaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata taarifa kwamba Al-Harith bin Abi Dirar ambaye ndiye rais wa Bani Mustaliq anakusanya jeshi kwa lengo la kutaka kwenda kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, yani kuwapiga Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwahi yeye, wakaenda katika mji wao, wakawapiga waliowapiga, wakawateka waliowateka, na katika waliotekwa alikuwa Barra bintul Harith ibn Abi Dirar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa huyo na akambadilisha jina kwa sababu ndani yake ina tazkia, akamuita Juwairia au Juwairia, ambao ni tasghiri ya jariya, tasghiri ya jariya. Kwa hiyo akamuoa akaitwa Juwairia, na yeye ni Ummul Mu'minin, na ikawa ni sababu ya fathu kubwa kwa Bani al-Mustaliq. Bani al-Mustaliq waliposikia hivyo wakasilimu, na Waislamu wakasema haina haja tena kubaki na mateka hawa Bani al-Mustaliq, na hali ya kuwa wao ni wako wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wakaachwa huru, ikawa ni baraka yeye kwa yule, baraka kwa jamaa zake. Lakini pia katika mwaka huo huo na katika tukio hilo la Bani al-Mustaliq waligombana Waislamu wawili, mmoja katika Muhajirin na mwingine katika Ansar wa kabila la Khazraj. Huyu akaita jamaa zake na huyu akaita jamaa zake, watu wakahasimiana, walikurubia kupigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliingilia kati tukio hili, akalikemea, akasema ni wito wa kijahilia na watu wauache kwa sababu ni uvumi. Lakini pamoja na hayo, Abdullah bin Ubay bin Salul akasema wazi kwamba la raja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhall walillahi wa lirasulihi, anasema walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin, na Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye izza na mtume wake na waumini. Kwa alizungumza maneno haya, lakini pia akaambiwa nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamuombe akuombee maghfira. Akakataa, akatakabbar. Yote yameelezwa katika suratu Almunafiqun. Hili limeisha. Inayofuatia ni hadithi tukio la uzushi, na katika matukio mabaya kabisa yaliyotokea katika Uislamu, lakini imeleta darsa kubwa sana, na kuna ayat Fi kitabillahi tutla ila mata ila yarfaa Allahu kitab. Allah atakapokiondosha kitabu, kwa sababu Qur'ani itaondoshwa kabla ya kiyama, itakuwa haiko, hakuna Qur'ani tena. Minhu bada wa ilayhi yaud. Kwa hiyo kharaja ma'a rasuli sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyosema Mtume toka na wake zake kwenda Bani Mustaliq. Kharaja ma'a rasuli sallallahu alayhi wasallam min nisaihi fi ghazwati Bani Mustaliq as-sayyidatu Aisha, alitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Bani Mustaliq, as-sayyidatu Aisha na Ummu Salama vile vile alitoka nao hapa. Wa fi athnai rujui al-jaysh, na katikati ya kurudi jeshi, ni kipindi cha kurudi jeshi, watu kutoka Bani Mustaliq warudi zao Madina. Madat as-sayyidatu Aisha liqada'i hajatiha, alikwenda Bibi Aisha radhiallahu anha kwa ajili ya kukidhi haja yake. Walamma adat, aliporudi, iftaqadat aqdaha, alikikosa kidani chake. Faqadat iqdaha, yani lamasat sadraha fa idha iqdun laha qad inqata. Amejaribu kuangalia kwenye shingo yake, aona kidani chake hakipo, kimekatika. Kwa hiyo farajaat tabhath anhu, akarudi kule kule alipokwenda kukidhi haja, akarudi anakitafuta, anarudi anatafuta. Wa baada wajadathu rajaat, na baada ya kukipata akarudi. Faraat aljaisha qad taqaddamaha, akaliona jeshi lishamtangulia, kwa sababu wanyama wanaopanda mara nyingi, hasa wanaopandishwa wanawake, hawawi kama vile wanaopanda wanaume. Anatengenezewa haudaji. Haudaji ni kijibanda kinakuwa kimefunikwa kote, kwa ile vumbi mnalipata nyinyi halipati. Yuko katika sehemu nzuri kabisa ndani kwenye kibanda chake, anakokotwa mnyama anakwenda naye kule ndani. Kwa hiyo si rahisi kumuona. Kwa hiyo mambo yalipokuwa sawa, msafara umekaa tayari, walikuwa kuondoka, kwa hiyo yumo ngamia wake akaongoza, akawa anakwenda, kumbe hayumo, yeye karudi tena kule kule. Alipotafuta kidani chake mpaka amekipata, anarudi, msafara ushaondoka. Ndio jambo lilitokea namna hiyo. Wa baada an wajadathu rajaat, na baada ya kupata alirudi. Faraat aljaisha qad taqaddamaha, akaliona jeshi limemtangulia. Faghalaba ilaiha an-nawm, yakayazidia macho yake usingizi. Fanama fi tariq, akalala njiani. Akaona sasa tushakwenda, ngoja nifike mahali nikae nipumzike, kwa sababu anajua kuna watu watapita. Huwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msafara wake hufanya hivyo, kuna watu wanatangulia kwa ajili ya kwenda kuangalia mazingira na kusafisha kwamba tutasimamia mahali fulani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wanakuja kufikia hapa. Kwa hiyo kuna watu watatangulia mbele na kuna watu wanakaa nyuma. Msafara ukienda, wao wako nyuma, wakipita kuangalia vitu vinavyoanguka, kuna mtu kafanya hivi, labda kuna hili, wao wanakuwa wanakuja nyuma. Kwa akaona kuna watu watakuja huko, msafara ushakwenda zake. Kwa hiyo yeye akawa amekaa pembeni ya barabara kupumzika pale, akalala. Wakana Safwan ibn al-Mu'attal yasiru waraa al-jaysh, na akawa alikuwa Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami, yani as-Sulami, anatembea nyuma ya jeshi, yatafaqadu dha'i'a, anafuatilia au anatafuta kile kilichopotea katika jeshi, kinavyopotea potea na kuchukua. Falamma wasala indaha waraaha arafaha, ndio jawabu ya lamma. Falamma wasala indaha, alipofika kwake, alipofika kwa Bibi Aisha radhiallahu anha, waraaha, na akamuona, arafaha, akamjua, alimtambua. Kwa nini alimjua? Liannahu qad kana qad raaha qabla alhijab, Sababu yeye alikuwa alishawahi kumuona Bibi Aisha radhiallahu anha kabla aya za hijabu hazijateremka, kamjua huyu si Aisha radhiallahu anha. Faanakha rahilatahu, akampigisha magoti mnyama wake, wa arkabaha, na akampandisha, akamwambia panda. Mnyama akampigisha magoti ya ngamia, akamwambia panda, akapanda. Min ghairi an yatakallama bikalimati, pasi na kuzungumza neno lolote. Kaona Ummul Mu'minin, mama wa waumini, zawjatu Rasuli sallallahu alaihi wasallam, akumsema na chochote. Thumma sara yaqudu rahil, ikawa anatembea yeye, ukawa anakwenda huku anamkokota mnyama yule, hatta lahiqa biljaish, mpaka wakalidiriki jeshi, mpaka wakalidiriki jeshi. Sasa wanafiki wakaliona lile jambo, hawa watoka wapi sasa, itakuwaje? Kwa nini? Fattahamuha bisafwan, wakamtuhumu na Safwan. Allahu musta'an. Watawalla kibara al-ifki Abdullah ibn Ubay, na akalitawalia ukubwa wa ile jambo la uzushi Abdullah ibn Ubay ibn Salul, raisul munafiqin, kiongozi wa wanafiki, akawa tayari kushapata mwiba kule. Ikawa haiwezekani, itawezekana vipi? Haiwezekani, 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 tuhuma nzito. Allahu musta'an. Habari zikasambaa kidogo kidogo zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha hajui kitu, alafu kwa mtihani akawa mgonjwa, akawa anaumwa mwezi mzima, mpita karibu mwezi hajui, kwa watu wazungumza na watu wanamsema yeye chini kwa chini, hajui. Lakini kama Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye hajaonyesha kukubali wala kukataa jambo hili, lakini ilikuwa limemuumiza, alibadilika kidogo. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha akaomba ruhusa ya kwenda kwao kwa ajili ya kujiuguza, akaenda kujiuguza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu, ikiwa akienda pale anasalimia tu kutoka na kwenda zake. Mengi hapa hayakuelezwa mpaka siku moja Bibi Aisha radhiallahu anha alitoka na mama mmoja kuitwa Ummu Mistah, alitoka na Ummu Mistah ibn Uthatha. Walikuwa wanakwenda haja. Zamani ilikuwa namna hiyo, watu wa sehemu za pwani wanakwenda baharini, watu wa majangwani wanakwenda kwenye majangwa, mbali kwenye majangwa, sehemu za kukidhi haja. Watu wa mashambani wa porini wanaingia machakani. Ustaarabu huu wa kuchimba almarahidh na nini, haya mambo yamekuja si mbali sana. Kwa hiyo wanatoka wakati wa usiku na Ummu Mistah binti Uthatha. Ummu Mistah akajikwaa kwa ile nguo yake chini, akajifungua akasema taisa Mistah. Maana alikuwa atafuta mahali pa kuingiza neno amwambie Aisha radhiallahu anha kwamba ana habari yoyote kupata. Sasa alipojifungua akasema neno hili, ameangamia Mistah, taisa Mistah, kwa hakika ameangamia Mistah. Aisha akamuuliza, bisa ma qult, ni uovu ulioje wa haya unayosema wewe. Mistah akafanya nini? Mbona ni rajulan shahida badra, tasubina rajulan shahida badra, unamtukana mtu ameshuhudia, amehudhuria vita vya Badri. Ambia hamna kitu bwana, alam tasmai ma qala, kwani wewe hujawahi kusikia yale waliyosema wanayosema watu? Aisha akamuuliza watu wanasema nini? Akamweleza habari zote kwamba bwana, watu wanasema hivi, watu wanakutuhumu wewe na Safwan, kwamba wewe Allahu musta'an, Wanakutuhumu wewe na Safwan bin Mu'attal. Ile siku ilikuwa watu wakitoka vita vya Bani Mustaliq, na katika wanaolizungumza habari hii ni Mistah bin Uthatha, na huyu ana ujamaa na wao na familia ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Mama yake huyu kama alikuwa nadhani ni mjomba wake Abu Bakr as-Siddiq. Na Abu Bakar katika hawa ni katika watu wanaosaidia, anakula chakula chake na matumizi yake, lakini ilipotokea fitna ikawa na yeye yuko mbele mbele kabisa akimtuhumu mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Bibi Aisha radhiallahu anha fazdadat marada ala maradhiha, akazidi maradhi juu ya maradhi yake, akazidi Bibi Aisha kuumwa juu ya magonjwa yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa akaomba ruhusa kwenda kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu. Abu Bakar aliumia sana kwa jambo lile, ikawa yeye hazungumzi na mtu kutoka msikitini, yuko nyumbani kwake, katika sathi ya nyumba yake anasoma Qur'ani, amshukuru Allah, hazungumzi na mtu, kimya, hakusema chochote. Ni jambo ambalo lilikuwa likimuuma kutokana na nafasi alionayo yeye na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maneno yaliyozungumzwa na watu. Allahu almusta'an. Tusome kwenye kitabu na tumetoka nje ya kitabu, sababu kitabu hakieleza masuala hayo, sio? Fatahamuha bi Safwana, wakamtuhumu na Safwan. Watawalla kibara al-ifki Abdullah ibn Ubay, akalitawalia jambo ule ukubwa ule uzushi Abdullah ibn Ubay ibn Salul, raisul munafiqin, ambaye ni kiongozi wa wanafiki. Wakana rasulu sallallahu alaihi wasallam baina musaddiqin wa mukadhibin lima ushia anha, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko baina ya wenye kusadikisha na wenye kukadhibisha kwa yale yaliyotangazwa yaliyoenezwa kwake yeye Bibi Aisha. Na Bibi Aisha wakati huo, wakati tulivyosema, alikuwa hajui kitu, hatta nazalat ayatu baraatiha fi surati an-Nur, mpaka ilipoteremka aya za kutakaswa kwake katika surati an-Nur. Fafariha rasulu sallallahu alayhi wasallama, akafurahi Mtume sallallahu alayhi wasallama, wabasharaha bibaraatiha, na akambashiria Bibi Aisha radhiallahu anha kwa kutakaswa kwake. Wa amara bijaldi man sarraha bilifki bi 80 jaldatan, na akaamrisha watandikwe wale waliosema wazi wazi ule uzushi mboko 80, bakora 80 au mijeledi 80, wote waliozungumza wazi wazi kwamba kuna kadha wa kadha, wakasikika na ushahidi upo kwamba wao wamesema, watandikwe bakora 80. Wakanu thalatha, na walikuwa watu watatu. Wa hum Hamnatu bintu Jahsh, naye alikuwa ni Hamna bintu Jahsh, dada yake Zainab bintu Jahsh ambaye pia ni Ummu lmuminin, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake hakuna alikuwa anaweza kuchuana na Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha kiumri na kinasab pia vile vile, watu wa Maka Makuraish zaidi ya Zainab. Kwa ilikuwa ni mtu akichuana, wengine wote walibakia ni wakubwa kiumri, kina Sauda ni wazee kabisa, watu wazima. Wao walitaka sharafu ya kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana alifikia Bibi Sauda radhiallahu ta'ala anha akampa ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi siku yangu hata usije kwangu, wewe nenda kwa Aisha. Anachokitaka yeye afe akiwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili akawe mke wake katika janna. Kwa hiyo katika wasichana wadogo ambao walikuwa wanalingana kiumri na kisharafu nasab ni Zainab bint Jahsh na Aisha radhiallahu ta'ala anha, radhiallahu ta'ala anhuma. Sasa katika mashindano yale ikawa Hamna binti Jahsh kuna dada yake, yani kwa maana kwamba lile jambo lilipotokea akaona kwamba hili sasa litamteremsha kwa namna fulani Bibi Aisha radhiallahu ta'ala, na yeye akawa asema ndiyo hivi kadha, mambo ya wanawake sasa, nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na yeye akafika katika waliosema maneno haya, na mwingine ni Mistah bin Uthatha, na mwingine ni shairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hassan bin Thabit, Radhiallahu anhu. Hassan bin Thabit naye pia alipatwa na mtihani huu akasema. Kwa hiyo akatandikwa bakora 80 na yeye. Wote hao walichapwa, kwa imebakia wengine ambao wakapata ushahidi wakakaa kimya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka ushauri, na mshauri wake mkubwa alikuwa ni Ali bin Abi Talib. Baadhi ya masahaba pia walitaka ushauri kwa Usama bin Zaid. Usama bin Zaid akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlak ahlak wala na'lamu alayhim illa khairan. Hiyo inakuwa ni nini? Tumesema jana, ahlak ahlak, la ighraq, lazimiana ahli yako, lazimiana ahli yako, ay ilzam ahlak. Mlango wa ighraq nasemaje? Na ni tahdhiri. Wapewa tumia asema wanasbu fil ighra'i ghairu multabis, fanya nasbu katika ighra si kwenye kutatiza. Wa huwa bifili mudmarin fafhamu waqis, na ni kwa fiili iliyofichwa wewe lifahamu hilo na pia vile ukisii hilo ulipime hilo. Akatoa mfano. Kwa hiyo mfano wake anasema ahla ahla, lazimiana na ahli yako, lazimiana na ahli yako, sisi hatujui kwa kile isipokuwa kheri, ni mtu wa kheri. Haya ni maneno alisema Usama ibn Zaid radhiallahu ta'ala anhuma. Lakini pia akamtaka ushauri Ali bin Abi Talib. Ali akamwambia, lam yudhayiqi Allahu alayka, Allah hajakufanyia finyu wewe, hajakufanyia jambo lako finyu. Wanisau siwaha kathira, na wanawake wasiokuwa Aisha wako wengi. Mtu mwingine kwa lazima Aisha. Mambo hayajakuwa finyu kwamba basi ukishamkosa Aisha basi itakuwa tabu. Rasulullah, wanawake wako wengi. Allahu musta'an, Allahu musta'an. Kwa hiyo akamwambia wasal jariya tasduq, muulize huyo jaria Aisha, muulize atakwambia ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam muulize Barira, ndio jaria alikuwa, akamuuliza Jaria ambaye ni jaria wa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Barira. Sasa Barira mnakifahamu nyinyi, na Aisha radhiallahu ta'ala anha alipomnunua na masala ya wala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahutubu kwenye mimbar. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Barira ambaye ni jaria wa Aisha, akamwambia hal ra'aiti min shay'in yaribu, min shay'in yuribu, je, umekiona kitu chochote kinakupa mashaka wewe kwa Aisha, labda kuna jambo lolote? Faqalat walladhi ba'athaka bilhaq, faqalat walladhi ba'athaka bilhaq, akasema yule Barira, na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, ma raaitu alaiha amran qattu aghmizuhu ghaira annaha jariyatu hadithatu sin, ghaira annaha jariyatu hadithatu sin. Sasa mimi sijaona kitu chochote ambacho mimi nakiona kwamba hiki ni kitu kibaya. Ma raaitu alaiha shay'an qattu aghmisuhu, hakuna kitu chochote ambacho naweza kukiona kwamba hiki labda ni kitu kibaya kuweza kumtia aibu yeye. Ghaira annaha jariyatu hadithati as-sin tanamu an ajiniha fatati dajinu fatakula. Ala kulli hali, akatoa majibu mazuri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaachana habari zile, ikawa ni jambo limemuumiza, lakini mpaka siku moja akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya'dhuruni min rajulin qad balaghani adhahu fi ahli wallahi ma alimtu fi ahli illa khaira. Nani atanipa udhuru mimi kwa mtu ambaye umenifikia mimi udhia wake kwa ahli zangu? Wallahi mimi sijui kwa ahli yangu isipokuwa kheri. Ndio baada ya hapo sasa ikateremka aya, innal ladhina ja'u bilifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Angalia mtihani ulivyokuja, mtihani mkubwa umetikisa mji wa Madina.
Umeitikisa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umetikisa nyumbani kwa Abu Bakar. Watu wana huzuni, wanafiki wanazungumza, wanashangilia chini kwa chini, wanalieneza jambo, watu heshima zao zimevunjwa, ardhi imekuwa viti baada ya kuwa panga. Bibi Aisha radhiallahu anha akiulizwa alia, hana cha kusema, sema wallahi Allah atanitakasa kwenye hili. Akiulizwa sema Allah atanitakasa kwenye hili, hana cha kusema. Sema kweli, mimi nitakuombea msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, akiambiwa hivyo anazidi kulia. Zikaja aya, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, hakika wale ambao wamekuja na uzushi ni kikundi miongoni mwenu nyinyi. La tahsabuhu sharran lakum, msiudhanie uzushi huu kwamba ni shari kwenu, kwamba utawaporomosha. La, bal huwa khairun lakum, bali ni kheri kwenu nyinyi. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithm, atapata kila mtu, atastahiki kila mtu katika miongoni mwenu nyinyi kile alichokichuma katika madhambi. Kila mmoja atalipwa. Walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim, na yule aliyetawalia ukubwa wake miongoni mwenu nyinyi, miongoni mwao, atapata yeye adhabu kubwa. Naye Abdullah bin Ubay, yeye hakuchapa, lakini ndio kaitengeneza jambo hili likanoga, anasubiriwa akhira, kwa atakuwa atapata adhabu kubwa. Sasa kisha Allah tabaraka wa taala akaanza kuelekea Uislamu katika kuwafundisha adabu. Laula idh sami'tumuhu, basi lau kwa nini pale mlipoyasikia maneno haya, dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, kwa nini mlipoyasikia haya wasingewadhania waumini wanaume na waumini wanawake kuzidhania nafsi zao kheri? Waqalu, na wakasema, hadha ifkun mubin, huu ni uongo wa wazi wazi. Ndio maana siku ile Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu aliporudi nyumbani akakutana na Ummu Ayyub. Ummu Ayyub akamwambia Abu Ayyub al-Ansari, umesikia? Nini? Nimesikia habari zikizungumzwa kuhusu Aisha. Akamwambia, huo ni uongo, hadha ifkum mubin, huu ni uongo wa wazi. Haya maneno ya uongo kabisa, hakuna ukweli ndani yake. Hadha subhanaka, hadha buhtanun adhim. Kwa nini? Akamwambia, kwani wewe huwezi kufanya hivyo? Sasa mimi siwezi kufanya. Ikiwa wewe huwezi kufanya, ataweza vipi kufanya mtu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hadha buhtanun adhim. Kadhalika kisha pale pale hakuendelea. Kwa hiyo laula jau alayhi biarba'ati shuhada, basi siwangeleta juu yake mashahidi wanne. Fa idh lam yatu bishuhadai, basi wasipoleta mashahidi, faulaika inda Allahi humul kadhibun, hao mbele ya Allah tabaraka wa taala wao ni waongo. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, na lau kama sio fadhila za Allah zilizoko juu yenu na rehema zake, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira, lamassakum fima afadtum fihi adhabun adhim, ingekupateni kwa lile ambalo mmeliingilia ndani yake adhabu kubwa, ingeshuka adhabu. Huu ni umma marhuma, umma wenye kurehemewa, Allah anahurumia, lakini lau ingekuwa si hivyo ingeshuka adhabu kwa haya mambo mliyofanya. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal akhirah lamassakum fima afadtum fihi adhabu. Lau kama sio fadhila za Allah zilizoko juu yenu na rehema zake duniani na akhera, basi ingekupateni kwa lile ambalo mmeliingia ndani yake adhabu kubwa, ingeshuka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idh talaqawnahu bialsinatikum, pale ambapo mmelipokea jambo hili kwa ndimi zenu, mkalizungusha kwa ndimi zenu. Watakuluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm, na ikawa mnazungumza kwa vinywa vyenu kile ambacho nyinyi hamna ujuzi nacho. Watahsabunahu hayyina, na mnakihesabu kitu hicho kwamba ni kitu laini chepesi kabisa. Wa huwa inda Allahi adhim, na jambo hilo na kitu hiko kwa Allah ni kitu kikubwa, sio jambo dogo. Ittihamu ummi Almu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha bizina, hadha amrun adhimun inda Allah. Kumtuhumu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha kwa zina si jambo dogo, ni jambo kubwa mbele ya Allah. Tahsabunahu hayyina, na nyinyi mnalidhania kuwa ni jambo jepesi. Wa huwa inda Allahi adhim, nalo mbele ya Allah ni jambo kubwa. Walaula idh sami'tumuhu qultum, basi lau pale mngelisikia nyinyi mngesema ma yakunu lana an natakallama bihadha, haitakikani kwetu sisi kuzungumza maneno haya. Subhanaka hadha buhtanun adhim, kutakasika na makosa ni kwako ya Allah, huu ni uzushi mkubwa, kama alivyosema Abu Ayyub al-Ansari aliposikia tukasema ma lana an natakallama bihadha, ma yakunu lana an natakallama bihadha, subhanak hadha buhtanun adhim. Maneno yakaishia hapo hapo, hakuanza tena kuendelea, kweli unajua, lakini mambo haya yalivyokwenda mtihani. Akaendeleza mazungumzo, akazungumza waliokuwepo na wasiokuwepo, la, akafunga mlango. Ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanak hadha buhtanun adhim. Sasa sikiza maneno Allah anapozungumza, sema yaidhukum Allah, anakuonyeni nyinyi Allah, an taudu limithlihi abada, kurudia mfano wake milele, mkome kurudia tena mfano wa maneno haya milele, isitokee tena. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Wayubayinu Allahu lakum alayat, na anazibainisha Allah tabaraka wa taala kwenu nyinyi ayat. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi mno na ni mwenye hikma. Innal ladhina, sasa hii hukumu inaendelea. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladhina amanu, hakika wale ambao wanapenda uenee uchafu kwa wale walioamini, wanapenda kuwapakazia na wanapenda kuwachafua walioamini. Lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watastahiki wao adhabu kali duniani na akhira. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah ndiye anajua na nyinyi hamjui kitu. Walaula fadlullahi alaykum, inakaririwa tena, lau kama si fadhila za Allah, walaula fadlullahi alaykum, lau kama si fadhila za Allah juu yenu, wa rahmatuhu, na rehema zake, wa anna Allaha raufur rahim, na kwamba Allah ni mpole mno mwenye huruma, mngeadhibiwa. Kwa hiyo jawabu ya laula ni mahdhuf. Lau kama si fadhila za Allah na rehema zake juu yenu, lau kama si fadhila za Allah juu yenu na rehema zake, mngeadhibiwa. Wa anna Allaha raufur rahim. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate hatua na nyendo za shaitani. Waman yattabi' khutuwati shaitan innahu ya'muru bilfahshai wal munkar, na yule anayefuata mwenendo wa shaitani, basi hakika shaitani yeye alivyo anaamrisha machafu na anaamrisha mambo ya munkar. Walau fadlullahi alaykum, anakaribia na Allah kwa mara ya tatu, na lau kama si fadhila za Allah juu yenu, wa rahmatuhu, na rahma zake, ma zaka minkum min ahadin abada, asingelimtakasa miongoni mwenu nyinyi yoyote. Walakin Allah yuzakki man yasha, lakini Allah yeye anamtakasa anayemtaka. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia mno na ni mjuzi mno habari zote. Kuanzia aya 11 mpaka aya 21 katika suratu An-Nur yazungumzia tukio hili. Anatakaswa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha ummul mu'minin. Lakini jambo la ajabu, pamoja na kutakaswa huku, bado maayatola na maulamaa na mashekhe wakubwa wa Shia Rafidha wanaendelea kumtuhumu Bibi Aisha kwamba ni zania. A'udhu billahi min dhalik, kwamba Aisha mzinifu, zania. Wa hivi tena maneno makavu makavu kwa hili na matukio mengine. A'udhu billahi min dhalik. Nasalu Allah an yajziyahum ma yastahiqun. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin.
Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lamassakum fima afadtum fihi. Tayeb, bismillah. Aya hizi zote zilimshukia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa pamoja. Falamma surri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondokewa na ile hali ya kuletiwa wahi, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anacheka, ana furaha kabisa, na akambashiria Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwa baraa kwamba yeye ametakaswa na hahusiki katika jambo hili. Kwa hiyo si kutakaswa tu kwamba yeye hahusiki na wale wakawa wamekadhibishwa tu ikawa kadhia imeisha, bali zikawepo aya ambazo zinasomwa na zitaendelewa kusomwa mpaka Allah tabaraka wa taala atakapoleta jambo lake. Waislamu husoma aya hizi ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, akitakaswa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mama yake Bibi Aisha radhiallahu anha akamwambia Aisha, simama uende ukamshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa alichokufanyia. Akasema hapana, mimi siendi kumshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, sitamshukuru isipokuwa Allah peke yake alinitakasa, sitamshukuru isipokuwa Allah peke yake ndiye alinitakasa mimi. Na baada ya pale pia Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, kwa kweli ndio mzazi, aliumizwa na jambo la mtoto wake na ukaribu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alionao, lampatapo jambo ambalo linamsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa hili likawa linatoka nyumbani kwake. Alifurahi sana, lakini akala kiapo akasema, mimi kuanzia leo simpi chochote tena Mistah kwa ujeuri alionifanyia na uzushi alioueneza kwa familia yangu, sitampa kitu. Akawa amekula kiapo. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii inamhusu Abu Bakar, lakini pia inawaenea Waislamu wote. Akasema, wala ya'tali ulul fadli minkum wassaa, wasiape wasile kiapo wale ambao wamepewa fadhila miongoni mwenu nyinyi, yani wale waliopewa mali katika nyinyi, wasile kiapo, la yahlifu, wasile kiapo wale ambao wamepewa fadhila na ukunjufu, ayutu ulil qurba, ya kuwa kwamba hawatawapa wale waliokuwa na udugu, kwamba hawatawapa ndugu zao, walmasakina, na kwamba hawatawapa maskini tena, walmuhajirina fi sabilillah, na waliofanya hijra katika njia ya Allah, waliyafu waliyasfahu, na wasamehe. Basi mambo yameshakwisha, wasamehe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hampendi Allah kuwasamehe? Wallahu ghafurur rahim, na Allah mwingi wa msamaha mwingi wa huruma. Aya 22. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal nuhibbu dhalika ya Rasulullah, sisi tunalipenda hilo ya Rasulullah, kusamehewa na Allah tukutaka huko. Akaendeleza kutoa nafaka yake na matumizi yake kwa Mistah ibn Uthatha, kama nampa. Hadithi au habari hizi zimeelezwa vile vile katika vitabu vya hadithi kama Sahih al-Bukhari, kisa kimetajwa katika Sahih al-Bukhari, kadhalika katika Sahih Muslim na wengineo katika wanawachuoni wa hadithi wameyataja matukio haya. Lakini pia watu wafahamu madhara ya watu wanafiki katika mujtama mabaya sana, na wale waliokwenda katika nyendo za munafiqun wanaofuata mwenendo wao katika kuwachafua watu wema, wanajinasibisha na Uislamu, lakini lengo lao ni kuupiga Uislamu na kuwadhalilisha Waislamu. Lakini pia kuna adabu nyingi zinazopatikana ndani yake, hasa za maneno, a'radu nnas, katika vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevisisitiza sana na Qur'ani imevizungumza sana, a'radu nnas, heshima za watu. Si kila ambalo unalisikia lafaa kusemwa na wewe ukaliunga, au kila ambalo wewe umelisikia watu wakilizungumza Nasikia na wewe ukawa unataka kulitilia mdomo ndani yake kupitia taaliki yako. Kama waweza kusema basi useme hadha buhtanun adhim, au kumtakasa huyo ila kwa ushahidi. Kinyume cha hivyo, watakiwa ulinyamazie jambo hilo na wala usiseme chochote katika haya. Sasa adabu hizi zimekosekana baina yetu, kwetu sisi. Sisemi watu wengine ambao labda mafusaq, mafujar, makufar, la, safu ya musallun, tena ahli sunna wal jamaa na wengineo. Mambo haya yamekosekana baina yetu, hatuchungi, hatuna wara katika jambo hili. Kwa maneno yana athari. Kama sio fadhila za Allah na rehema zake, watu wangeangamizwa wakati kama anavyosema Allah, laula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lamassakum fima afadtum fihi adhabun alim. Kwa hiyo si jambo dogo, na hasa kwa Ummu al-Mu'minin Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo sisi hatuoni ajabu wanaofuata mwenendo wa wanafiki na mwenendo wa makufara, ikawa bado mpaka leo kuna watu wajinasibisha na Uislamu lakini wanamtukana Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo tunaposoma habari hizi tunapata taslia, wao hawawezi kumdhuru Bibi Aisha radhiallahu ta'ala kitu chochote. Na ndio maana mwanzo aya ilipoteremka hadithi ya ifk, ilipokuja habari za hadithi ya ifk, Allah tabaraka wa taala anawaambia la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, msidhanie kwamba hii fitna na hii hadithi ifki, matukio haya kwamba ni shari kwenu nyinyi, kama mtaporomoka. La, hii ni kheri kwenu. Kwa hiyo tunajua makana na nafasi alikuwa nayo Aisha radhiallahu ta'ala anha katika Uislamu, mpaka Allah akamteremshia aya zote hizi za kumtakasa yeye na kuwasema vibaya walioliingia jambo hili katika Uislamu. Sallallahu alaihi wasallam. Darasa lililofuatia ni nyingine ndefu inayozungumzia masuala ya vita vya Khandaq, na si jambo sahali. Ghazwat Khandaq ni masuala marefu. Kwa ukiangalia Bani Mustaliq kuna aya katika suratu Al-Munafiqun zimeeleza baadhi ya matukio. Ukija katika hadithi al-Ifk, aya katika suratu An-Nur zimeelezea, na katika hadithi vita vya Khandaq imekuja sura hasa ile sura Al-Ahzab, na habari zake nazo ni ndefu. Sasa darasa zetu zitabadilika kidogo, zitakuwa zinazungumzia masuala ya Muharram kwa ikhtisari biidhnillahi alkarim, watarefusha sana, lakini tutaangalia wasaa kufanya hivyo, tufanye darasa hizo biidhnillah, japokuwa kwa muda wa siku 4-5 hivi, kuweka sawa mafahimu. Wallahu ta'ala. Tuna dakika ngapi? Bado dakika 2 tu. Kuna swali za kuuliza dakika 2? Kama kuna mtu ana swali za kuuliza, kama ni refu tutaliacha.
Hapa kama nilikuwa nimekosea, kuna baadhi ya Aisha kutokana na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokea hii tukio na kumshauri Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, na akatoa yale maneno akasema kwamba ilizuka kitu kati ya Ali bin Abi Talib na
Kitu gani? Haya ni maneno ya Mashia. Hakuna kitu hicho. Hakuna kitu hicho. Kwamba kulizuka kama ugomvi na kutokupatana baina ya Aisha na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma, kwamba eti mpaka siku aliuliwa Ali, Bibi Aisha alisujudu. Kadhib, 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 urongo mtupu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.